I just want to encourage our young people to be bold enough and go out, take IDs and voters card. Because if you want to express yourself in the next election, you must have these tools of trade. If you don't have them, you'll just not participate and you'll be frustrated even more. So the power is in your hands. Come out in numbers, encourage each other, and tell whoever. I know last election, many young people refused to vote. They said, because hizi serikali hazitusaidii. So by this time, I'm telling you, please take control of these things. If you vote in numbers, you'll get yourself, you'll get people elected whom you want to serve you and give services to you. Take your voter registration, and that will take you somewhere. I'm very sure. Hii election inakuja, it will not be business as usual. It will be something different, totally different. So if anybody is living in fool's paradise, waje wajue kitaisha, kitaumana.
Kwa muda mwingi tumekuwa na challenge ambayo vijana sisi hatujakuwa included kwa development. Na hii kwa sababu mambo haya sisi kama vijana hatuoni maendeleo, hatuoni umuhimu wote wa serikali, si ndivyo? So ni high time sisi kama viongozi wa Gen Z, kama viongozi wachanga ambao tunaingia kwa voting block, it's high time sisi tuingie katika siasa hii, tushike kitambulisho na tupige kura, ili pia sisi tujue maendeleo na mbona watu wanafaa wapige kura. Bila tusipopiga kura tutakuwa tunaenda kila siku kwa maandamano na haitatusaidia. Tumeandamana, tumeingia streets lakini hatujasaidika. So tushike kitambulisho, tuingie bunge, tupitize bills ambazo zitasaidia sisi kama vijana na tuulize 30% yetu inaenda wapi.